Serikali imezindua mradi wa Rea awamu ya tatu mzunguko wa pili mkoani Kagera ukitarajia kukamilisha vijiji vyote vilivyosalia. Uzinduzi huo umefanyika katika wilaya ya Muleba ambapo naibu waziri wa nishati Stephen Byabato amekuwa mkali juu ya baadhi ya watumishi wa TANESCO wanaoharibu mazao ya wananchi kwa kudai wapo katika laini ya umeme.
Katika hili naomba nizungumze kwa masikitiko. Nimekuwa nikipata taarifa kwamba kuna watu wanafyekewa mazao yao, wanapata athari kubwa sana, wanaumizwa sana kwa maneno ya tulikuwa tunafyekea laini ya umeme. Jambo hilo halikubaliki. Laini ya umeme tuifyekee, lakini wananchi wasifanye nini? Wasiumizwe. Mundu kuja kutema engemu yo muntu engemu netango umeme. Angeza Muleba zitango umeme. Engemu zanyu zitango umeme baja kutura. Hii mwenu mbatuturaki. Nimewaelekeza wenzangu, tunapofanya kazi za umma tuwe na uweledi, tuwe na mapenzi kutoka moyoni, tuwe na utu. Pale ambapo vitu vya mwananchi haviathiri miundombinu yetu, tusiende kama fashion. Bali bakusima kwiruka wana nomwani. Sasa tusifanye hayo mambo. Na mimi nimewaambia wenzangu, kama tumefanya makosa huko nyuma, hebu tujirekebishe. Haya mambo yakiendelea, tutawajibishana na tutawajibishana kweli kweli. Tunahimiza wananchi wetu walime. Tunahimiza wananchi wetu wajihakikishie kwamba wana chakula ya kutosha. Kwa mkoa wa Kagera chakula chetu ni ndizi. Sasa mtu kama kalima shamba lake, na katika hali ya kawaida migomba haiathiri waya za umeme, unakata ya nini? Unataka uturudishe kwenye baa la njaa? Haiwezekani kabisa. Lakini mtu ana mahindi yake, ana magimbi, ana nini, haziathiri laini ya umeme. Kwa mkoa wa Kagera, ndugu zangu, mimi kazi yangu ni kuhakikisha kwamba umeme unapatikana, ni kweli kabisa. Lakini pia na wananchi tunaowaongoza ni wa muhimu katika hili. Sasa umeme ni umeme kwa ajili ya watu au watu kwa ajili ya umeme? Umeme kwa ajili yetu sisi. Kwa hiyo lazima tuwe na busara, lazima tufanye kazi zetu katika misingi ambayo hatutawaumiza wananchi. Maelekezo ya serikali hii ni kuwa na serikali ambayo haiwaumizi wananchi. Ndio utaratibu wetu wa Tanzania awamu zote za uongozi. Hatutaki kuonea mtu yeyote. Kwa hiyo narudia tena, meneja wa TANESCO mkoa pamoja na mameneja wako wa wilaya, mnapokwenda kusafisha hii, hebu tuangalie kama ni mikalitusi, kama ni miparachichi, kama nini, tuwashirikishe wenye mashamba, tushauriane nao namna bora ya kuhakikisha umeme haukatiki kwa kuzuia matawi kuingia kwenye laini zetu. Lakini yale mazao ambayo hayagusi kabisa laini zetu tuyaache, wananchi waendelee kufurahia uwepo wa umeme na maisha yao yaendelee.